Otile ame nini alikriticiziwa pale hivyo na mafans, na sijui maoneo yako ni gani kwa maana aliingia kwenye stage, after kuingia stage watu wakaanza kumuboo. Unaonelea aje kitu kama hicho juu Otile ni yeye anaongoza kwenye subscriber hapa hivi nchini?
Kama Otile Brown, Ama mi Pato Chinku, mafans kuna kitu wanakuwa wamezoea kwako, unaona?
Yeah.
Lakini ukikuja ukosa kufanya hivyo, mafans wanachoka na wewe. Then at the end of the day wanakufukuza, unaona? Kwa saa.
Okay.
Yeah.
Bado alikuja pale hivyo na akazungumza zaidi. Alisema ati nini industry sasa hivi hayuko fair hata kidogo, kwa maana ati wakati walikuwa wakianza mziki mafano walikuwa wazuri, lakini sasa hivi mafano wanaenda wakianza kutroll kutroll kutroll, na bado akasema ati ile video ambayo yani ile hiyo silikuwa ikirekodiwa hiyo kitu ambayo walikuwa wakifanya hiyo show.
Ilikuwa live.
So ati bloggers kama mimi sasa ati walikuwa wanachukua ile two part ambayo alibuiwa wanaiweka hapo mwanzo, lakini ati mahali watu walikuwa wakishabiki ati hawakuweka.
Wana edit. Niliona.
Unaonelea aje? Unaona makosa ni ya bloggers ama ni ya mafans?
Makosa ni ya mafans. Mabloggers pia wana shida. Pia wale wako mboko, unacheki.
Yeah.
Mimi tunaweza sema na kitu ifike Otile bro. Saizi vile tunabongana unacheki.
Yeah.
Hata kizungu mingi manze, hata kizungu mingi kwa mangoma zake. Bro, kama hujui kizungu achana nayo.
Yeah.
Wewe zoea poze nani Otile? Otile tumemzoea na Kiswahili yake, unaona? Hiyo ya kikosti kikosti whatever hizo anaimba nazo.
Yeah.
Lakini kizungu mingi hiyo ndio inakosea huyo msee, unapata mafans wanachoka na yeye. Kizungu zake vile anaimba ziendani.
Hello guys, welcome or welcome back to this beautiful and awesome YouTube channel. And if you're new here, please, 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 please consider subscribing because a lot of interviews and stories are coming. So guys, niko maeneo maeneo hivi ya town as you can see, na sasa hivi tuko na ule msanii wetu ambao tunampenda zaidi, so nataka tupige story naye ili tujue mambo iko namna gani. So after tumepiga story ili pale hivyo kwenye industry tumeona mambo imechemuka pale, mambo ya KRG the Don, mambo ya Otile the Otile, mambo ya sijui mambo mingi mingi tu. Tunaona msanii ako busy hapa akiongea na simu, so acheni tumuintroduce ili tuanze mambo.
Kidogo niko interview.
Kidogo anaongea na simu. Tajiri ni aje?
Yo yo, inakuaje man? Niko fresh. Niko fiti kabisa.
Naona simu ni mingi ni
Manze ni mafans hapa na mademu wanasumbua vibaya sana.
oh, madem.
Wanasumbua msanii.
So wewe ni mtu wa nini wa watu?
Mimi ni mtu wa watu man.
Juu kutoka tukuja hapa umekuwa ukipigiwa simu sana.
Aya manze, si unajua like wanaona msanii ako tao kidogo, kama msanii ako na namba yangu ananipigia, msee huwa ana view status ananipigia tenje, so unacheki.
Wow.
So lazima anipigie. So nawaambia watulie kiasi, niko interview. Kishamaliza tunapatana, kama hatuwezi patana mimi natulia tu, unaona? Si ndio?
So kuna interview ambayo tulifanya na hiyo interview ilienda sana. So watu walicomment pale hivyo na hiyo interview ikakuwa tamu, though hatukumaliza sana juu pale nini kamera ilikatika, lakini vitu venye ambavyo tukuongelea nitakupea ruhusa, yani nitakupea fursa tuzizungumzie. So pale hivyo kwenye industry vitu vime happen. Otile ame nini alikriticiziwa pale hivyo na mafans, na sijui maoneo yako ni gani kwa maana aliingia kwenye stage, after kuingia stage watu wakaanza kumuboo. Unaonelea aje kitu kama hicho juu Otile ni yeye anaongoza kwenye subscriber hapa hivi nchini Kenya?
Mimi kwangu sasa bana bro, hiyo kitu nayo ilikuwa ngori. Na ukiona mafans wana react hivyo bro, kitu ya kwanza reception yake kwa fit, unaona? Alafu inalingana vile pia aliingia stage, unaona?
Yeah.
So si unasikia wewe unacheki, madansa walianza kwanza na nani Otile aanze. So ndo kapata mafans wameboeka, then kitu tunaweza fanya mafans wakufukuze kwa stage. Na wasikutambua hata kama ni msanii unatoshana aje ama ukuwe nani, ama mimi, ama Poze ama nani. Ni poor performance, unaona?
Yeah.
Unapata msee vile ana perform, ana energy, msee amechoka tu, yani ako tu pale, unaona? So mimi najua kitu kama hiyo kitu ni funny manze. Hiyo ni kitu. Yaani uingiaje stage mafans wakufukuze? Kitu ya kwanza kama msanii unafikiria kwanza, unaona reception yake haikuwa fiti. Kuna kitu anafaa rekebisho, unaona?
Okay.
Mafans, unaona wewe kama Otile Brown, Ama mimi Pato Chinku, mafans kuna kitu wanakuwa wamezoea kwako, unaona?
Yeah.
Lakini ukikuja ukosa kufanya hivyo, mafans wanachoka na wewe. Then at the end of the day wanakufukuza, unaona? So inakuwa hivyo tu yani.
Juu pale hivyo alikuja hivi, kuna video ambayo alifanya na alikuja akajitetea akasema the event organizer alikuwa amempee couple of minutes ndio aingie kwenye show, lakini mambo ikachemka, akasikia ameitwa, ameintroduciwa pale hivyo na MC, na after kuintroduciwa hakuwa amejipanga, so si yeye hakuwa amejipanga, so makosa si yake.
So mi hadi kitu kama hiyo bro, makosa ni kwa manager, unaona? Na makosa ni ya msanii. Mafans wana shida bro. Si mimi niko na mafans na mimi hakuna siku ati mafans washaichoka na mimi.
Yeah.
Mimi nikiingia stage bro, energy nakuwa nayo bro. Ah, shit, energy bro, energy.
Ni noma. Yeah.
So nani Otile alikosea kitu moja. Manager wake hakumpanga, MC naye hakupangwa, kitu kao kile inatendeka.
Wow.
Hiyo ndo mimi naweza sema.
Juu wakati aliintroduciwa aliingia kwenye nini,
Hello, hello, niko interview, niko interview. Yes.
msanii tajiri anapigiwa tu simu, tajiri huyo.
Kidogo kidogo. Ehe.
So Otile wakati aliintroduciwa akaingia kwenye nini, kwenye show, lakini kukaakaa akarealize kwenye sikio lake halina hii nini ya sauti, juu
Oh, eh.
alisema akiperform bila hiyo sauti mziki wake hata kuwa na vibe, so ikabidi arudie, na wakati alirudia ndio mafan walianza kumuboo, alafu after venye alirudi ati nini hakubuiwa hata kidogo, show ikakuwa mzuri. Wewe unaonelea aje hiyo?
Hapo naye juu mara ya kwanza wasee walikama wakamfukuza mafans. Nilicheki na I was there by then, nilikuwa huko, nilikuwa nacheki show live but singeweza kuperform, unaona? Nini list ilikuwa imejaa, unaona?
Yeah.
Nilikuwa hapo na nilikuwa naona kila kitu inaendelea, but vile irudi round 2 kila kitu ilikuwa sawa juu alicooperate, manager wakampanga hapo, MC akapangwa. Lakini bro, vitu kama hizo huwa zina happen, huwa zi happen kwa kila msee. Unapata manager wako hakuwa amejipanga na time, unaona? Na hakuwa serious na kitu anadu, unaona?
Kweli.
Unakuta MC hajapangwa, unakuta DJ hajapangwa, ngoma unafaa uanzie sio hiyo, unaona? So hapo ndo walikosea.
Yeah. Wow.
But vile irudi round 2 the energy was dope.
Okay.
Kila kitu ilikuwa sawa.
Bado alikuja pale hivyo na akazungumza zaidi, alisema ati nini industry sasa hivi hayuko fair hata kidogo, kwa maana ati wakati walikuwa wakianza mziki mafano walikuwa wazuri, lakini sasa hivi mafano wanaenda wakianza kutroll kutroll kutroll, na bado akasema ati ile video ambayo yani ile hiyo silikuwa ikirekodiwa hiyo kitu ambayo walikuwa wakifanya hiyo show.
Ilikuwa live, live.
So ati bloggers kama mimi sasa ati walikuwa wanachukua ile two part ambayo alibuiwa wanaiweka hapo mwanzo, lakini ati mahali watu walikuwa wakishabiki ati hawakuweka.
Wana edit. Niliona.
Unaonelea aje? Unaona makosa ni ya bloggers ama ni ya mafans?
Makosa ni ya mafans. Mabloggers pia hawana shida. Pia wale wako mboko, unacheki.
Yeah.
Mimi kitu naweza sema na hii kitu ifike Otile bro. Saizi vile tunabongana unacheki.
Yeah.
Hata kizungu mingi manze, hata kizungu mingi kwa mangoma zake. Bro, kama hujui kizungu achana nayo.
Yeah.
Wewe zoea poze nani Otile? Otile tumemzoea na Kiswahili yake, unaona? Hiyo ya kikosti kikosti whatever hizo anaimba nazo.
Yeah.
Lakini kizungu mingi hiyo ndio inakosea huyo msee, unapata mafans wanachoka na yeye. Kizungu zake vile anaimba ziendani. Like mimi naweza ambia tu Otile na manager wake pale huyo dem. Na pia Otile asiangalie mitulinga, asiangalie haga, asiangalie ati dem anawezaje kumanage bro.
Yeah.
Dem anawezaje kumanage? Usiangalie tu urembo wa dem, atakuharibia shughuli.
Future.
Hata ule nani ule Noriega ule manager wake mwenye alikuwa naye wa kwanza.
Yeah.
That huyo manager wake alikuwa lit manze, alikuwa anajua kitu anadu. Lakini sasa vile ameleta dem, ndo that's why unaona mafans wanamfukuza kwa stage. Hakuna mipangilio, yani kila kitu iko separated, unaona?
Yeah.
But kitu yenye anafaa afanye, kizungu mingi kwa ngoma atoe, aimbe Kiswahili, yani Mswahili.
Yeah. Juu.
Na nilicheck shughuli nyingine hapo, Bugali mtusi akimwambia tu amenona kichwa sijui nini. Bugali alikuwa anamwambia, alikuwa anamchapa real. Kizungu mingi atoe, atulie hivyo. Kwa mreal. Unaona? If kama uwezana na kitu usipige, achana nao, sorry.
Yeah.
Sure.
Juu ilisemekana, speaking of which umeingilia mambo ya ati Otile Brown sasa hivi anaongelea mambo ya yani anaimba wimbo za kizungu. Ilisemekana ati kutoka anze wimbo za kizungu ndio nini mziki wake umekuwa ukienda chini, lakini wakati alikuwa akitoa ya Kiswahili mziki yake ilikuwa juu. So wewe unaona akirudi ya Kiswahili ndio fans watarudi ama aendelee ya kizungu?
Mimi tunaweza mwambia arudi kwa track ya kwanza. Arudi tu kwa Kiswahili, atuimbia hapo. Amesoma, ni mtu ako na akili. Arudi kwa Kiswahili, achape viswahili zake pale, ngoma zake ziko fiti.
Mimi saizi hata nakwambia, mimi ngoma zinaweza sikiza za Otile ni zile za kitambo. Sasa hizi mimi siwezi sikiza. Like ameweka chumvi mingi, ma vitu stuff mingi zenye hazi make sense.
Hazifai. Yeah.
Mimi tunaweza mwambia apige tu Kiswahili. Hivyo tu, apige tu Kiswahili. Wewe nikuulize swali. Unakubali Otile wa kitambo ama saa hii?
Mimi nakubali wote wawili. Unajua mimi ni ko neutral.
Aje sasa.
Eh?
Aje sasa.
Mi zote zanifurahisha.
Hakuna, usidanganywe. Saizi mi nasikiza Otile wa kitambo. Juu ya nini? Alikuwa na back in the days, huyu msee alikuwa na content, unaona?
Yeah.
Sasa ana content bro, ana.
Ana.
Saizi ni arudi tu nyuma, arudi tu nyuma.
Wow.
Achana kizungu mingi, aweke kando, apige Kiswahili yake pale nini, apige atese vile anadai, shughuli ya kamili.
Aache. Wow. So wakati ule mwingine tulifanya interview nawe nikakuuliza mambo yake Miracle Baby na rais alikuwanga amempea 300K na tukaongelea. So ilikuja ikasemekana ati wakati rais alipeana hiyo 300K ama 300,000, ati zile hela zikuwa za hospitalini, ati zilikuwa za shopping yake bibi yake nani, Miracle Baby. Unaonelea hivyo kama ni shopping ama ni mambo ya bwembo bwembo tu?
As in hizi ni mbwembwe juu kitu ya kwanza bro, eh? Huyu msee ashapewa do, unaona?
Yeah.
Na once ashapewa do, eh? Saizi ana clout chase.
Yeah.
So unaona wasee washamjua, washa create ile tension, unaona?
Yeah.
Saizi kila mtu anaongelea Miracle Baby, Miracle Baby nani nani. So huyu msee kitu anafanya anatumia chance yake fiti, lakini do alishapewa mambo mingi, waachane clout chasing, waachane, ni mgonjwa, atulie apone kwanza, unaona?
Yeah.
Eh, hivyo tu na mimi naweza sema.
Wow. Tukirudi tukienda pale hivyo kwenye Brian Chira, tuliona aliaga na tunatuma condolences sisi kama akina Dan TV official.
Eh.
Na pale hivyo watu waliongea zaidi kwa manake hela ambazo walichangiwa ni vingi sana, kwa maana sasa hivi iko 10 million. Sasa hivi tukizungumzia, mimi nikiacha kufuatilia niliacha ikuwa 10 million, na kuna watu kama Miracle Baby ambayo hachangiwi, na Miracle Baby hana scandal ati yeye maybe alikuwa za ile side nyingine ambayo Brian Chira alikuwa. So watu walikuwa wanakuja pale wakisema ati kwa nini mtu ambaye ako uhai anapewa pesa kidogo ambaye na mtu mwenye aliafa amepewa pesa nyingi. Wewe unaonelea aje hiyo?
Sasa hii nikupee siri. Na hii vile tuko sahii na uchumi ya Kenya yenye tuko, sahii labda ukufe ndo usaidike, eh?
Yeah.
Labda ukufe uchangiwe ma 10 millions cause huyo msee kama vile alikuwa uhai, nani alikuwa anashughulika naye?
Hakuna.
Si unaona?
Yeah.
Huku Kenya labda ukufe ndo usaidiwe na wananchi.
Oh.
Labda ukufe tu. Sasa kuna msee anaweza kusaidia.
Yeah.
Wewe uliona madozi yenye huyo msee alichangiwa wewe?
Ni vingi zaidi.
Pesa mingi zenye kama angekuwa uhai sasa angekuwa mbali, angekuwa na magari zake, angekuwa na ploti amejenga pahali, unaona?
Yeah.
So Wakenya saizi hawana shughuli na wasee. Na kama pia ni msanii, na kama ni content creator, unadu hizo stuff. Kuwa serious na jeke do zako fiti. Huku saizi uko uhai hakuna msee atakusaidia.
Yeah.
Hakuna mpaka udedi.
So wewe unaonelea zile hela angefaa kutumiwa angefanya na watu wangefanya nao vitu vingine.
Ah, it's obvious. Definitely.
Okay.
Juu mi sijui naweza kuambia aje. Saizi place tuko saa hii na hii Kenya tuko bro. Wananchi walichokanga na wasee. Juu hata kitu inafanya hata usaidiwe tabia mbaya, unacheki?
Yeah.
Au huko kuna unapata like ma TikTokers wengi they are not straight, unaona?
Yeah.
Kuna vile wako ndo wapate do, unaona?
Yeah.
Na unapata Wakenya wanachoka na wewe at the end of the day. Kama wasanii una hit, unajulikana kidogo, Wakenya washachoka na wewe at the end of the day. Kwa nini? Juu ya tabia zako, juu ya nini? More clout chasing. Yani unapata like unaharibu soko yako kabisa. So unapata hata ukiitisha usaidizi, Wakenya wamechoka na wewe.
Okay.
Labda udedi ndo usaidiwe.
Okay.
Hivyo tu ndo mimi naweza sema, labda tu udedi.
So tukirudi pale kwa Otile Brown, alikuja pale hivyo akaperform kwenye mazishi yake the late Brian Chira, na wakati aliulizwa kwenye interview alisema ajui Brian Chira, hata hajawahi muona, hawajai patana, lakini alienda pale kuperform kwenye show yake Brian Chira au okay, kwenye mazishi yake Brian Chira na hakulipwa na mtu. Wewe unaonelea ati ni crowd juu watu walikuwa wanasema ati anataka jina yake tena irudi juu watu wakue attention yake. Unaoneleaje hiyo?
Ah, mimi kama Pato Chinku siwezi support. Huwezi jua msanii intention ya msanii. Pale tuko busy.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Alafu sahii wasanii wa sahii wameivia showbiz, eh?
Yeah.
Unapata msanii ameivia hiyo shughuli kaa hiyo, unaona?
Yeah.
Yeye anaenda pale auze jina yake, unaona? Akishauza jina ashajulikana, unaona?
Yeah.
So mimi pia siwezi judge hapo, siwezi overthink sana, but hauwezi jua ile kitu alikuwa anapanga.
Yeah.
Juu unaona anasema Yeye na Brian, nani Brian Chira hawakuwa iongea wajuani, unaona?
Yeah.
Na alikuwa fan.
Yeah.
Alikuwa anapenda ngoma zake, unaona?
Yeah.
Hata mimi unaweza pata pale kuna fan wangu anakuwa amedidia ngoma zangu, unaona?
Yeah.
Na huwezi pia show love kwa kila mtu.
Kweli.
Huwezi jua intention ya Otile ilikuwa gani. Na unaona at the end, vile aliojiwa na nini na media fulani hapo, sijui ni gani, sijui ya Trevor, sijui ya nani.
Yeah.
Kenya Online Media.
Yeah.
Aliojiwa akasema yeye hata hakutoa do.
Yeah.
Hakuna do alichanga. Yeye alienda tu pale. Ile ilikuwa ni kama bado do ametoa juu. Alienda aka perform free na akamaliza shughuli na akarudi, unaona?
Yeah.
Sijui kama ni get.
Nakupata.
So hii industry ya sasa iko hivyo.
Wow.
Yeah.
Okay, umetaja pale online media ya ile ya Trevor, na tukifanya na wewe interview nilikuuliza wana crowd ama wa crowd juu walifungua channel ingine, na hiyo channel ya Mungai Eve wakati aliifungua sasa hivi iko over 100K, na kutoka tufanye ile interview ni like 3 weeks ago, na wakati aliifanya walikuwa wamewachana, na Trevor alisema hatarudisha ile jina Mungai Eve, na sasa hivi ukiangalia hiyo channel ya online media hii iitwi hivyo tena, hii inaitwa Mungai Eve tena.
Washarudisha yani.
Washarudisha. Unaona, kulingana na maoni yako, ni nini inaendelea kwenye hii kapo yao?
Mimi naona hawa wasee wako busy. Juu nikaona kitu ya kwanza ni kama saizi tunaongelea Wasafi eh?
Yeah.
Na copyright wasi nini, hii ni kuongea, tunaongea juu ni interview eh?
Yeah.
Wasafi sasa tuseme Wasafi wamesaini wasanii.
Yeah.
Haya, wewe umepata Diamond ameweka ngoma zote za kina Rayvanny walikuwa huko na kina wenye wako saa hii, akina D-Voice, akina Lava Lava, ameshinda tu akipost content zao kwa YouTube yake. Si unaona kila mtu amefungulia channel yake.
Kweli.
So hii kitu inakuja, hii story inakuja karibu na ya Mungai Eve na Trevor.
Ya Kimungai Eve, yeah.
Hawa sio kwa biashara, kila mtu akue na channel yake, kila mtu ainuke kimaisha, kila mtu apate riziki yake at the end of the day, unaona?
Yeah.
That's why ndo walifungua another YouTube channel, unaona? Kufungua ya Eve nini, but those guys they are still together.
Oh.
Hiyo ndio kitu mimi najua. They are still together.
Oh. Wow.
Yeah.
So Pato Chinku, wimbo wako tunauogoja zaidi. Uliambia mafans pale hivyo wimbo wako unaachilia. Bado hujaachilia, utaachilia lini?
Yeah. Saa hizi kwanza nilikwambia niko na albums zimenikalia mashughuli mingi tu, yeah? But mafans wangu watulie, wategee mavida. Nataka sasa nikiachilia audio naachilia plus na video, unaona?
Yeah.
So niko na moto, niko na sahi, niko na a lot of hits. Kuna mingi zingine nimeficha wasanii Kanairo, wasanii wa big wa big, unaona?
Yeah.
But wao watulie tu. Pato Chinkua anakuja, Chinkua na come, China man anakuja na anakuja na unyama yani.
What? Yeah.
Hawataniweza bro.
Wow.
Nilikwambia Mchina ni mmoja Vasha, Mchina ni mjas, Mchina ni mmoja.
Na ataishi. Yeah.
Na ataishi kuwa Mchina. Ni kama tu Poze, Poze ataishi kuwa Poze. Na that's why that guy ako so creative yani. Vitu za anadu hata hakuna sana mwingine anaweza mfikia.
Wow.
That's why hadi mimi nataka kupiga shughuli kaa zake exact, nipige shughuli zangu fiti at least.
Yeah. Wow.
Juu najua nikienda na hiyo njia naenda mahali.
Wow.
Yeah.
So pa ile kuna unaweza taka naweza kupea yani chance ujibrand pale hivyo, uambie watu mahali mziki wako watapata, ili mambo ikuwe best.
So mimi I go by the name Pato Chinku Official, kila place, TikTok, IG, YouTube, kila mahali wanipata hivyo. Alafu niko na jina mpya naitwa Chinaman KE. Ukiingia pale YouTube bado unanipata kaa Chinaman KE. Mimi ni Mchina origi bro. Na hivi karibuni nitakuwa naroga mpaka na Kichina. Watege bro, mimi nakwambia najipanga na kama.
Yeah.
Na sina management ama nini. Mi peke yangu bro. Mi peke yangu na bado unaona cheki nikipost muziki bado inasonga.
Yeah.
Sisumbuani na msee yoyote. Napiga content yangu safi, kabongo kangu kazuri. Hawa so wa Gengeton pia naweza kuja. Hata hawa so wa Arbantone hawa bro, hawa wamechipuka juzi hawa.
Kina Ngesh.
They are doing nothing bro. Hakuna kitu wanafanya.
Mbona?
Bro, mimi naona vile naongea na wewe saa hivi. Mimi naweza kuandikia Gengeton na masekunde. Masekunde nitakuwa nimekuandikia Gengeton nyingine wazimu.
Kuliko ya hawa wenye sasa hivi wapo.
Hii ni ujinga. Juu mimi kitu ya kwanza mimi naweza sema, wewe kama msanii unafaa upige bongo. Unajua kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Bongo natumia akili mingi, unaona? Kweli. Hizi nini, hizi mahardcore hizi za Banton sijui nini hizo. Hawa sio naandika ngoma na masekunde. Mimi nakaa pale studio bro, natumia akili yangu vizuri pale na kuletea kabongo kazuri kametulia.
Kapolite.
Kapolite bro, haina ujinga.
Yeah.
Ati sijui mnaimba mangwai zenyu pale. Mimi napiga bongo. Bongo ni unatumia akili.
Wow.
Na hiyo ndo kitu, hiyo ndo talanta.
Yeah.
Hiyo ndo talanta.
So wewe usupport Arbantone hata kidogo, una support tu bongo.
Mimi kitu naweza sikiza kwa Arbantone labda beat.
Beat.
Beat peke yake.
Peke yake.
Hizo zingine ni kelele bro.
Wow.
Kitu mimi naweza andika na dakika 2 bro. Dakika 2. Si unitembelee studio juu mimi shinda studio.
Yeah, nitakutembelea nyakati moja.
Studio. Unitembelee uone. Mimi Arbantone bro nakuandikia na nimeimba ma Arbantons mingi hao wameinuka juzi. Mimi nikianza kutolea ma Arbantone niko nazo kwa tenje.
Yeah. Ni mob.
Hawezi amini. Hawezi.
Siuzie wasanii wengine wa watu kama akina Ngesh, watu kama akina Reckless, wauzie hao badala ya kukaa nayo.
Wani DM hata Naivasha, kama wewe ni msanii Naivasha na unajua ujiaminiki mistari. Kuja nikuuzie, niko na madrills nimeandika.
Though kuna msanii anaweza kubali.
Karibu 30. Unajua anaogopa aibu, anaona kama anaweza anikwa. Mimi siwezi kuanika. Mimi am mature.
Wow.
I'm mature. Wewe kuja nikuuzie kama unataka Arbantone niko nazo, unataka hip hops nini zote niko nazo bro.
Okay.
But sasa mimi napiga bongo milele. Watu wanashindwa like kwani nilichange aje track?
Milele daima.
Kitambo nilikuwa napiga genge tu niliona. Niliona siendi pahali, siendi pahali, nitaishi kuimba ujinga hadi lini utoto.
Yeah.
Saizi imba ngoma, yeah, ngoma unaweza weka on repeat.
Kweli.
Usikize kama mara 7 juu ya nini? Niulize juu ya nini?
Vibe.
Vibe na vocals. Saizi wasanii wanasikiza, saizi mafans wanasikiza ngoma ziko na feelings.
By the way, speaking of which, Otile Brown alisema mziki si sauti. Unakubaliana naye?
Hai, muziki ni sauti.
Alisema mziki si sauti.
Otile.
Ati mziki ni hisia.
Sasa kama ni hisia, mbona si angekuwa bubu basi? Si angekuwa bubu.
Hivyo ndio alisema.
Muziki ni sauti na pia inalingana vile unaileta, unaona?
Yeah. Yeah.
Naweza imba hivi saa hii like ati mapenzi imeshika moto moto na siwezi nikapoa mimi na sio ya kitoto toto nashinda hata kujiamini, unaona? Ngoma kama hiyo bro, hiyo ni sauti nimenyonga. Hata ukisikiza utaikubali, hata ukisikiza kwa ufa lazima urudie mara kadhaa.
Kweli. So unasema mtu akiimba pale hivyo na bass hakuna mtu atasikiza.
Ah. Sasa siwaseme wimbo ningekuwa naimba na bass, sikia. Mapenzi imeshika moto moto. Wewe unasikia kitu ina sense?
Mtu analala.
Ina make sense kweli?
Zai.
Utalala bro.
Wow.
So kitu yenye iko, watu wapige ngoma ziko na feelings, bongo, nyonga sauti. Kama hujui kuimba na kama hujui kunyonga sauti nitafute, nitakupika.
Okay.
Nitakupika.
Okay, let me ask you this simple question. Sijui kama umewatch wimbo wake ambayo Khaligraph Jones ameachilia juzi ambao unaitwa Bang. Sijui kama umewatch.
Bang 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 bang. Ah.
Hiyo wimbo pale hivyo kwenye comment section watu walikuwa wanasema hawaelewi ni nini muziki huo unasemwa. Wewe ulikuwa unasikia kitu?
Hawezi elewa, hiyo shughuli hawezi elewa. Hawezi elewa.
Wow.
OG ni mse creative sana, mashughuli anapiga pale ni ngori, ni ngori sana.
Yeah.
Moto kabisa eh.
Juu tuliona pale ameangusha nini?
Poa poa. Ka interview hapo eh.
Yes.
Ka interview tu. Kabisa. Wazi. So, umesikia eh?
Unaona watu huyu ni msanii mbigi.
Ai bro, celeb. Mimi Naivasha ni yangu bro.
Naivasha ni yako.
Na hata ninaambia wasanii, msanii ati ataenda studio anatoa ngoma moja, anaona atajulikana kila mtu Naivasha.
Yeah.
Bro, mimi nilianza kujiuza 2018.
Yeah.
Hata before nianze kuingia YouTube, nilianza kujiuza. That's why. Ona tu masalamu, hata sijaamka hapa. Umeona? So acha watu watasema ni kiburi, lakini kama unajulikana unajulikana.
Yeah.
Kama unafanya kazi fiti ni sawa.
Ni sawa.
Sawa.
So pale Khaligraph tuliona amenunua dinga lipya na hilo dinga ni expensive. Watu wengine walikuwa wanasema ati ni maringo, sijui wengine wanasema sijui ni show off. Unaonelea aje?
Si show off. Ni video msee na sweats zake ndo zimemfikisha hapo.
Yeah.
Hiyo ndo naweza sema.
Mulamwah pia yeye tuliona amenunua dinga na alinunua Mercedes Benz na demu wa Facebook wakiwa na Oga Obinna.
Yeah. Yeah.
Walikuja pale hivyo wakifanya Obinna show live. Walisema ati mtu anaanza na Nissan Note unaenda Vitz.
Yeah.
Lakini yeye Mulamwah aliingia kwenye nini Mercedes Benz, sijui bibi yake amezaa, sijui nini.
Yeah.
Yani baraka tu ndio zinafuatana, sijui amejenga wapi nyumba. Unaona aje mtu kama huyu ana progress ama inaenda aje?
Ana progress.
Okay.
Huyo mwenye anasema Probox note nini? Huyo ni njaa ako nayo, na huyo ni umaskini.
Yeah. So.
Oh, G ni G. Oh, unaona ameruka tu kwa Mercedes Benz direct. Mbona kuanzia na note? Juu ni msee anajielewa na anajiweza na anajituma.
Wow.
Alafu
So ngoma zako ziko na skiza ama ndio unazitafutia?
bro, hii kitu ni pole pole. Ndio maana naambia wasanii wa Naivasha na watu wa Naivasha wote watulie chinko na kama.
Okay.
Nakuja na ubad manze, nakuja na ubaya yani.
Yeah.
Madoba ziko njiani zinakuja nini? Kila mahali pia mnataka mtanipata Spotify, Boomplay wapi? Tulieni.
Okay.
Tulieni. Acha nimalize na album kwanza.
Okay.
Then tutajua ni aje.
Okay. Unaweza peana namba yako, maybe kuna mtu amepata vibe yako, amefurahishwa na wewe na anaweza taka sana uende uperform pale hivyo kwa show yake.
Kila siku mimi ni vibe tu kwa show yake.
Unaweza peana namba yako ama utapatikana aje?
So mimi kupeana namba ni ushamba. Hiyo nayo ilipitwa na wakati. Mimi ukitaka kunipata ingia pale Instagram @patochinkoofficial, TikTok @PatoChinko official unaweza ni DM. Twitter unaweza ni DM bado huko. I think niko kila mahali, lakini kupatia namba sijui watu huko nje wananipangia aje.
Ni noma.
Msee anaweza mpatia namba enda nifinye. Ani je nini ani attack.
Kweli. Wow.
So saizi by niko, I have a lot of enemies here in Naivasha.
Yeah.
Naona wasa wanaingia pale TikTok wanaongea vile wanadai nini manze. Lakini najua wametumwa. Unajua kwa bro, mti mwenye matunda lazima upigwe mawe.
Kweli.
At the end of the day. Na mimi naambia nyinyi endeleeni kunichukia.
Yeah.
Na ukiona msee anakuchukia, huyo mtu anakupenda.
Kweli.
Na anasikia vibaya na bidii yenye uko nayo.
Yeah.
Hivyo ndo mimi naweza sema.
Wow.
Yeah.
So thank you very much, Pato Chinku, for accepting my interview. By the way, ni interview yetu ya tatu na yeah.
Na mambo inaenda fiti. Hadi mimi na enjoy.
Na utakuja tena na tena na tena, tutapiga shughuli mob mob. Thank you very much. So guys, thank you very much for watching and I will meet you to the next one.
Yeah. Then ingia pale, subscribe kwa Dan TV.
Yeah.
Support huyu kijana manze anajituma sana, nataka tumuone on top.
Yeah.
Kaa kina Mwanga hivi kina nani, ma content creator wote. So support huyu boys.
Yeah.
Ingia YouTube pale, ring that bell, msupport, subscribe Pato Chinko Official pale YouTube, TikTok Pato Chinko Official, IG Pato Chinko Official, kila mahali.
Kila mahali.
Hashtag it's a global way move.
Boom!
Wewe.